Namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa ya kusimama mbele yenu. Si kwamba ninastahili, bali ni neema ya kwake. Mimi wanasema kwa sababu huenda aliye ndani yetu ndiye anayestahili, kwa maana kwamba akitoka ndani yetu basi sisi hatustahili jambo lolote. Ya leo tutaenda kujifunza somo lenye kichwa kisemacho nafasi ya Mungu na nafasi yako wewe kama mwanadamu katika kutimiza jambo fulani au ndoto kwenye maisha yako. Katika mgawanyo wa somo hili tutaenda kujifunza nini maana ya nafasi, na jambo la pili tutaenda kujifunza nini maana ya nafasi ya Mungu, na jambo la tatu tutaenda kujifunza nini maana ya nafasi ya mwanadamu. Kwa hiyo somo letu limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Nini maana ya nafasi? Kipengele cha kwanza, nafasi ya Mungu tutaiangalia, na kipengele cha mwisho, nafasi ya kwako kama mwanadamu tutaiangalia. Naomba twende pamoja, tusikilizane kwa makini ili uelewe kile ambacho Mungu anatamani ujifunze siku ya leo. Sasa ukiona mtu analia kwenye maisha, anajutia, sio kwamba hajawahi kuwa mtoto, sio kwamba hajawahi kuwa labda kijana, sio kwamba labda hajapita hatua ambazo mwanadamu mwingine duniani amezipita. Kila mmoja amepita hatua kwa hatua. Nikianza na mfano mdogo wa mzazi. Mzazi akishindwa kusimama kwenye nafasi yake, ndipo utakuta watoto wa mitaani wanaongezeka, utakuta watu wanalia, utakuta watoto hawasomi, utakuta vilio vingi na kusaga meno, utakuta watoto wanakosa hata mavazi ya kuvaa. Nafasi. Mateso yote ambayo yanaonekana chini ya jua, nafasi mbili zimefeli. Hakuna nafasi yoyote duniani ambayo inatengeneza maisha magumu kwa mwanadamu. Ukiona udhaifu unaendelea kupatikana kwenye mwili wako, nafasi mbili hazijachezwa vizuri. Ukiona mtu analaumu, miaka ya leo tuna maneno mengi ambayo yanaangalau yanatutia moyo ila hayatupi hatua. Utamkuta mtu anasema hili, anasema hili, anasema hili, analaumu sana watu. Nafasi. Siku moja nikawa namsikiliza mtu mmoja akasema ya kwamba, mwanangu, tumia nafasi yako vizuri. Ukipata mpira funga goli, kwa sababu unaweza ukapata nafasi moja tu usipate nafasi nyingine. Pia nikawa namsikiliza mtu mmoja akasema ya kwamba, mwanangu, cheza kwenye nafasi yako. Omba omba wanaongezeka kwa sababu kuna nafasi haijazingatiwa. Magonjwa yanaongezeka kwa sababu kuna nafasi haijazingatiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuanze kujifunza neno la Mungu na Mungu atusaidie pamoja na sisi.
Amen.
Katika maana ya nafasi, kipengele maana ya nafasi. Nafasi ni sehemu ambayo mtu anakuwepo au kuwekwa na Mungu ili atende au kufanya jambo fulani kwa weledi, pili kwa nguvu, na tatu kwa ubora na mamlaka. Nafasi ni sehemu ambayo mtu anakuwepo au anawekwa na Mungu ili atende au kufanya jambo fulani kwa weledi, kwa nguvu na kwa ubora na mamlaka. Mungu anapokuweka katika nafasi, cha kwanza anarahisisha mazingira. Haleluya, haleluya.
Amen.
Narudia, Mungu anapokuweka katika nafasi anarahisisha mazingira, anaamuru mazingira yafanane na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Anaamuru mazingira yafanane na maono yako. Hujawahi ona mtu anashindwa mahali ambapo Juma alishinda, na hujawahi ona wewe unashinda mahali ambapo fulani hajawahi kushinda. Kwa hiyo Mungu akikuweka kwenye nafasi, Manake anarahisisha namna ya utendaji kazi. Unaweza ukazaliwa na viungo vyote, usitumie nafasi, ukaja kujutia kama mtu ambaye ni mlemavu, ni kiwete. Lakini kwa mtu mwenye ufahamu, kupewa viungo vyote ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nafasi naomba punge mkono namna hii. Unakuta mtu amechomekea analaumu watu, sio mlemavu, hana shida yoyote, hana mtindio wa ubongo, lakini analaumu watu. Hajui nafasi mbili duniani ndizo zenye uwezo wa kumpeleka mtu mahali. Nafasi ya Mungu ikisimama na nafasi ya kwako ikisimama, sio ya jirani, ya kwako ikisimama, kila kitu kinatimia kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni mtu ambaye una uwezo wa kushapu mazingira, ukaiambia mazingira fateni huku ninakoelekea, na mazingira yanakufuata. Haleluya, haleluya.
Amen.
Zingatia, maono ni kile unachokifanya baada ya Mungu kukuweka kwenye nafasi. Narudia, maono ni kile unachokifanya baada ya Mungu kukuweka panapo nafasi. Daudi anasemaje? Katika shida yangu nalimuita Bwana, naye akaniweka panapo nini? Nafasi. Kuna kipindi alikuwa anapita cha kwenye shida, akawa anashindwa kufanya mambo fulani, manake nafasi yake ikawa ni ngumu kutimiza maono fulani. Lakini baada ya kupita kwenye shida, anasema anaweka kwenye nafasi. Kwa nini anamtukuza Mungu katika hili? Kwa sababu kupitia kuwekwa katika nafasi kunarahisisha kutenda mambo katika weledi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafasi. Mtu mmoja nikawa namsikia anasema, Mungu naomba unipe nafasi nyingine. Sasa anasema ya kwamba hivyo basi kwa Mungu hakuna cheo, bali kuna wajibu wa kufanya ili kutimiza kusudi la Mungu ndani yako kwa faida ya kwako mwenyewe na familia yako na faida ya jamii nzima duniani. Kwa Mungu hakuna cheo. Ikawa naongea jana na mlezi wangu wa PCA wilaya, akasema tangu muondoke mambo hayaendi vizuri. Watoto wanaamini wana cheo, hawaamini Mungu amewapa nafasi au wajibu wa kufanya. Kimpata hata kiongozi wa serikali anayeamini cheo sio wajibu, wananchi wake watalia usiku na mchana hadi kufa kwao. Ukimpata mtu ambaye anaamini uongozi wake ni wajibu, raia wake watafurahi sana. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtu asiye na hofu ya Mungu akipewa mamlaka, watu huugua na kulia. Lakini mtu anayeamini nipo duniani kwa kusudi, nimekuwa kiongozi ili nitimize maono ya watu fulani, watu wake wanafurahi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hujawahi muona kiongozi anachukua fedha anaenda baa kuburudika na kununulia watu bia? Yeye ni kiongozi na mtaani kwake anapita watoto wapo mitaani hawasomi, hawafanyi chochote. Unafikiri shetani na huruma na ashtuki? Hujawahi ona kiongozi anaenda na wachukua mabamedi, raia wake wanalia na kuteseka? Hajui, yeye anajua ni cheo, sio nafasi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kuombea wewe na watoto wako mje mtumie nafasi ambayo Mungu amewapa vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako wafanikiwe, wabarikiwe na kustawi, wewe watumishi wa Mungu kama akina Elisha na watu wengine waliofanya vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba upokee kwa jina la Yesu kutoka moyoni mwako. Kipengele cha pili, tunaanza nafasi ya Mungu. Mimi nimeorodhesha nafasi 6 za Mungu, ila sio hizi tu. Nimeorodhesha nafasi mama. Wewe unayeandika naomba uniandikie vitabu vifuatavyo, halafu tutaendelea. Kitabu cha kwanza naomba uniandikie Mwanzo 39:23. Naona neno hili leo limekuja kumponya na kumwezesha mtu kufika mahali ambapo itakuwa ni historia kwenye maisha yake na uzao wake. Mwanzo 39:23. Na kitabu cha pili naomba uniandikie kitabu cha Kutoka 23:20.
Na kitabu cha tatu naomba niandikie Zaburi 37 mstari wa 5. Nafasi ya Mungu. Anasema kwa maelezo ya mwanzo, anasema hivi, nafasi ya Mungu i katika yote, vyote kwenye maisha ya mwanadamu. Zifuatazo ni nafasi za Mungu kwenye maisha ya mwanadamu ili aweze kutimiza maono na kila anachokitaka bila kufelishwa na shetani au na mazingira au na watu. Nafasi ya Mungu ipo katika yote. Maanake kazi ya mwanadamu ni kumwalika Mungu kwenye mambo yote. Kwa hiyo kama nafasi ya Mungu ipo katika yote, kazi yangu mimi ni kumwalika Mungu katika mambo yote. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nafasi ya kwanza ya Mungu, kukabidhiwa njia zako zote na kutumainiwa. Mungu anatakiwa akabidhiwe, tumkabidhi njia zetu zote na tumtumainie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtumainie. Sasa sio rahisi kusema neno la Mungu kama lilivyo, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Neno la Mungu lina nguvu na uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuliko vidonge wala penikila. Nikawa naishi na rafiki yangu mmoja, ni kijana mdogo, nimeajiriwa naye huu muda ambao nimeenda, ni wa Mwanza. Yeye maisha yake anatumia dawa. Akiacha kutumia hizo dawa anaweza akapoteza maisha. Sasa nimefika pale, bahati nzuri nikawa nimepangiwa kota jirani, nakaa naye. Nikawa namuuliza, mbona kila siku natumia dawa, una shida gani? Akasema nina changamoto ya miguu, kwa nisipotumia dawa miguu inavimba. Nikamwambia mbona hata ufanani? Ni kijana mdogo, yani yupo kama mimi na nimemzidi kidogo. Nikamuuliza, kwa unatamani uendelee kutumia dawa au unatamani? Sasa nitafanyaje sasa? Nikamwambia Mungu akuponye. Ilipofika jioni nikawa kujua, nikafanya maombi pale. Nilipofanya maombi, kuna chumba changu nafanyaga maombi. Asubuhi yake tunaenda kazini, akaniambia nisipendi kabisa leo kutumia dawa. Nikamwambia jaribu kwanza, wenda miguu haitasumbua. Mchana tena jioni akasema sipendi kabisa, yani nikiona dawa nataka kutapika. Akasema ziache. Asubuhi ikafika. Nilifika asubuhi nikamwambia Mungu ameshakuponya, mimi nilikuombea, kwa hiyo usitumie dawa tena. Kwa nilikuwa nawasiliana naye hapa, anasema hatumii na haji kutumia. Wala sikumwombea wala kumfanyia chochote.
Amen.
Neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida sisi wanadamu tunapenda kusikiliza ujanja ujanja wa mtandaoni. Pokea si gari cha ujinga, sipokea nini, pokea si nini na nini. Maisha yaendi hivyo, kila jambo lina wakati wake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo pia wanadamu tunapenda watu watushukuru sana. Yaani mtu umempa jelo tu nataka akushukuru hadi wiki, unatuchosha. Wiki nzima nakushukuru, umempa jelo. Sasa Mungu haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anatupa vyote, lakini sijaiona kama Mungu anasema ese nishukuru, amka amka kunishukuru. Haleluya, haleluya. Yaani watumishi wa sasa hivi akikuombea kwa mfano ukapona, yaani hadi unachoka kumsikiliza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tenda wema, nenda zako, usingoje shukrani. Ukisifiwa sana na watu unapoteza baraka za Mungu, si sawa? Fanya jambo zuri, ondoka. Mchungaji wangu mmoja aliniambia kitu kimoja, ukifanya jambo jema Fanya mwishoni. Umeenda kwa watu, ukifanya jambo jema, fanya mwishoni. Hakikisha unapofanya ile jambo unaondoka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa nafasi ya Mungu ni kukabidhiwa mambo yote. Kila kitu mkabidhi Mungu, utafanikiwa kwenye maisha yako. Tusome Zaburi 37:5. Lakini nafasi ya pili, mwambie Mungu atawale mawazo yako yote na umkabidhi kazi zako zote. Mithali 16:3. Naomba tuanze na Zaburi 37 mstari wa 5. Karibu alipoona tusome.
Tasoma.
Amen.
Mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mkabidhi Bwana njia zako, umtumaini. Jamani, naomba tuende kwenye Biblia hapo, tuende pamoja. Mkabidhi Bwana njia zako, umtumaini, naye atafanya nini? Atafanya. Sasa kumkabidhi Mungu njia zako na kumtumaini maana yake nini? Kumtumaini maana yake ni sawa na kusema kumtegemea, kumwangalia. Maana yake tumaini lako, mafanikio yako unaiwekeza mikononi mwa nani? Mwa Mungu aliye hai. Na wewe mtumainie Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikamkuta mtu mmoja analalamika, akasema, Claudius, usinione hapa nilipo. Mimi ningeweza kusoma kama wewe, lakini baba aliniacha, kulinilipia ada alinikatalia, mimi nikaona tu ni zile. Sasa siku amezila, mimi nipo shule nikiwa form 2, kama sio form 1, ya form 1. Naambia mwenzio, kaka wangu amenifanyia hivi na hivi, kwa hiyo nimezila shule. Alimtumainia nani? Kaka yake. Wazazi, tunaelewana vizuri hapo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimtumainia nani? Mzazi wake. Mimi nikaenda. Nifika form 1, diwani wangu akanilipia ada. Muhula wa pili mkuu wangu akanilipia ada. Nikafika form 2. Form 2 nikafanya vizuri mtihani wa Mungu, nikalipiwa ada na mwalimu wa taaluma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nimelipiwa yote. Nikaenda form 3. Form 3 nimeenda, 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 askofu wangu akanilipia ada. Nikaenda form 4. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Form 4 nakaribia kumaliza, baba ndo akakubali kunilipia ada. Wakati form 1 alikuwa amenikataa. Nimtumainia nani?
Mungu.
Mungu. Unapokutana na jambo kubwa, usiseme hapa nitafanyaje. Mungu anajua huna hela, anajua huna kwa kukopa, lakini anajua utashinda kwa sababu alishatamka ushindi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nimefika chuoni mwaka wa kwanza, sijapata mkopo. Wenzangu wote wamepata mkopo. Nikasema niache chuo. Mamangu akaniambia acha uende mwaka mwingine. Nikasema mimi siachi. Nilivyosoma mwaka wa kwanza sikuelewa vizuri, ila nilisoma. Ila ukisema nisimulie sasa hivi siwezi nikasimulie. Nilishasahau. Nakumbuka mwaka wa pili, wa tatu na kuendelea. Mtumainie Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hahitaji kelele zako. Baba, katika jina la Yesu, siri na nini? Mahali pasiri. Muulize Raheli ilivyokuwa. Alikuwa anaenda mahali pasiri. Anasema, Mungu, tazama watoto wangu wote wametekwa, tena wamepelekwa katika nchi ya adui. Mungu, naomba unisaidie. Baada ya muda kadhaa anaambiwa na Mungu, watoto wako wote wanakuja tena kutoka nchi ya mbali ya adui, wanarejea. Na huyu Mungu atarejesha neema na baraka ambazo zilikuwa zimefichwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Hata kama shetani ameficha kitu kwenye maisha yako, simama kwenye nafasi yako, Mungu asimame kwenye nafasi yake. Ushindi upo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nadhani hapo umenielewa ninakoelekea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu atawale mawazo yako yote. Mithali 16:3. Lakini nafasi ya tatu ya Mungu kufanikisha yote. Mwanzo 39:23. Naomba tusome hapo. Tuanze na Mithali 16:3, tuje Mwanzo 39:23.
Kabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Amen. Bwana asifiwe. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Hebu tuseme kazi.
Kazi.
Tuseme kazi.
Kazi.
Unajua maana ya kazi? Kazi, yani ukishatamka kazi ni sawa na kutamka kipato. Ndio maana mtu mwenye akili ukimwambia nimepata hela hafurahii. Ila ukisema nimefungua mradi anafurahia, kwa sababu kwenye mradi kuna nini?
Kuna hela.
Kwa ajili ya mtu mwenye akili. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mkabidhi Mungu kazi zako, mkabidhi Mungu huduma yako. Nilipokuwa mwaka wa kwanza nikawa namuomba Mungu, nikasema Mungu, naomba unisaidie. Kweli nimesoma shule mbaya ambayo haifai, lakini lengo langu nataka nije niwe mkalimani mzuri na mhubiri mzuri kwa lugha ya Kiingereza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nilipofika mwaka wa kwanza, Mungu akanipa neema. Ndio maana ukienda YouTube yangu masomo mengi ya Kiingereza ambayo nimehubiri kwa Kiingereza. Haijalishi haujui, haijalishi hauwezi. Yaani hapo ulipo huna sababu ya kuyashinda, huna sababu kabisa ya kushindwa maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu weka mkono kifuani. Hauna sababu ya kushindwa kwenye maisha. Hauna sababu. Hebu sema sina sababu ya kushindwa maisha. Hauna sababu hata moja. Naomba tushushe mkono. Nikawa nimekutana na rafiki zangu, nimefika chuo, tumekaa mle, tupo wanafunzi kama tupo wengi sana. Nikawa naangalia wanafunzi. Nadhani mchungaji hapa ananijua. Sababu kwa mwaka wa kwanza nilikuwa mdogo zaidi ya hivi nilipo. Kweli ilikuwa ni hatari. Nifika pale naangalia darasani, malecturer wanafundisha. Mbona hakuna wanaojibu hata maswali? Wiki ya kwanza, wiki ya pili nikasema mimi haya maisha siwezi. Yapo kinyume na ndoto yangu. Lecturer akiuliza swali mimi nasimama. Na napiga tizi najibu kwa Kiingereza. Hata kama wengine wanajibu, mimi najibu kwa Kiingereza. Pa, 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 pa. Siku moja lecturer moja anafundisha communication skills, nipo mwaka wa kwanza, na alikumbuka na darasa akaniita. Akasema who are you? Akaniita anazungumza Kiingereza, akijua mimi najua Kiingereza, kumbe kielele tu. Na my name, na nikajitambulisha pale, you are very good student. Sasa naye akawa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So maombi ya kwanza kufika chuoni niliombewa na lecturer ofisini kwake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wiki ya pili nikawa mwenyekiti wa English Service kanisani.
Amen.
Nikaanza kuhubiri kwa Kiingereza. Nimeenda, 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 watu wakawa wanabarikiwa na ile huduma. Wiki ya tatu yake nikakutana na mgeni ametoka Marekani. Askofu akaniunganisha naye, nikawa na chat through WhatsApp. Kuna angalizia kwenye kitabu grammar zisije zikakaa vibaya. Kwa alipokuwa na chat akajua, very very intelligent in English. Kumbe naangalia kwenye kitabu grammar hapa, okay, present this this, so you are welcome this this. Tukawasiliana, tukakutana naye, kaenda naye hotelini. Sasa bwana, kuchati vizuri nako kuna madhara. Akawa anaongea na kama pardon, nikamwambia rudia bwana. Kwa ninapomwambia rudia nikawa namsikiliza atakuwa anamaanisha nini. Kwa nilikuwa nimekariri neno pardon pardon. Lakini nilichomshangaa Mungu ilikuwa ni usiku. Nipo nyumbani kwangu, mdogo wangu pale anajua, pale chini nimeweka kama hivi mahali pa maombi. Kwa nilikuwa nafunga mlango naweka pazia, watu wanajua sipo. Piga maombi mle. Mungu akawa ananiambia umefunguliwa. Hadi sasa utaijua lugha vizuri na haitakusumbua. Nilipoamka asubuhi nikaona mwili ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu walikuwa wanasoma. Sasa hivi nikawa nimepewa jina la mchawi. Wanasoma, wanasoma. Nikienda kwenye mtihani mimi nafaulu. Na wengine kumwambia askofu, mimi nimesafiri nimeenda Makete kuhubiri Injili. Nikirudi tu nafaulu kuliko wao. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wengine wakawa wamenitenga. Lakini neema ya Mungu.
Huna sababu ya kushindwa maisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuambia watoto wako hawana sababu ya kushindwa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi unatembea hatua ya kwanza, hatua ya pili. Mimi nilichosimama nilisema Mungu asimame kwenye nafasi yake. Haijalishi sijasoma English medium, lakini Mungu ndiye naye ni zaidi ya vyote kwa jina la Yesu. Kwa mimi namtumainia ambaye ni zaidi ya vyote na ninafika mahali ninapotaka kwenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefika Jumanne nimechoka. Kesho yake napigiwa simu, tuna wageni tukawapokee uwanja wa ndege Nduli. Najua kufika uwanja wa ndege pia ni bila neema ya Mungu ni changamoto. Sasa nikafika pale, wazungu wanashuka, nikavaa na tai siku nikapendeza. Kaenda pale, Kiingereza najua. Akawa naongea pale, naongea na watafsiria wale maskofu hivi na hivi hivi na hivi. Na ukikaa na wale watu unakula na vile vitu vya watu. Maji unapokunywa unakunywa kidogo kidogo. Sio unakunywa kama Wahehe, yani hali ya kidogo kidogo. Kwa unajidai hata kama kiu haijakata lakini unakatisha kama wanavyofanya wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakunywa kidogo tena unaendelea na safari. Haleluya, haleluya. So tunazungumzia nini? Tunazungumzia juu ya nafasi ya Mungu. Waliolalamika mara nyingi hawajawahi kufanikiwa. Muulize Adamu. Mungu anamuuliza Adamu, imekuwaje? Eva. Eva, nyoka. Huwa nafikiria muda mwingine wasingelaumiana wakatubu, Mungu angewasamehe. Ni Mungu wa neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangefika mahali. Na wewe huna sababu ya kulaumu watoto wako. Huna sababu ya kulaumu si mtoto wangu mvuta bangi, si nini na nini. Huna sababu ya kulaumu si mume wako, si nini na nini. Hauna sababu. Ukishindwa nafasi yako, mrushie Mungu afanye nafasi yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo shetani akikutupia jambo, ukiona ili nikilidaka litanishinda, unakwepa. Mbele yako kuna Mungu atalidaka, atalifinyanga na kuliteketeza.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafasi ya tatu ya Mungu kufanikisha yote. Mwanzo 39:23. Nafasi ya tatu ya Mungu kufanikisha yote. Nikisema kufanikisha yote, huo unaelewa mtu wa Mungu.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mikononi mwa Yusufu. Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Haleluya, haleluya. Hebu mchapie Bwana makofi, naomba umepoa pale ulipo. Anasema wala mkuu wa gereza hakuona kosa lililokuwepo ndani ya Yusufu. Yusufu ametupwa shimoni, halalamiki, yupo shimoni. Shimoni hivi mnakuja kushimoni? Nikubali. Halalamiki, anamtukuza Mungu. Wanamuuza utumwani kama bidhaa, halalamiki, anamshukuru Mungu. Anaenda kwenye ile nyumba ya Potifa, halalamiki kwamba yule mwanamke mbaya sana. Hakusema hayo maneno. Mimi muda mwingine nafikiria kwamba mpango wa Mungu akiona una nauli anakutupa kwa kuokota. Yusufu kipindi hicho alikuwa hana nauli. Sasa kwa sababu huyu kijana hana nauli na ni mnyenyekevu, anamjua Mungu, ngoja atupe kwanza shimoni, hata lalamika.